Ngoja tuthibitishe alichokiongea hapa. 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 Geuka, geuka, mwangalia. Mwangalie tu, mwangalie. Mwangalie. Mwangalie tu. Okay. Baba Askofu huyu anasema zaidi ya miaka 30 alikuwa anaona aibu huyu. Yaani hawezi kumwangalia mtu, si hali ya kawaida. Ukimwangalia tu yeye anapeleka macho pembeni. Naona anakuangalia Baba Askofu.
Unaniona vizuri eh? Hebu mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu mimi Tasiro John, mwenyeji wa Tabata Barakuda. Yani kwa kweli mimi nilikuwa na tatizo ambalo yani siwezi, yani ninapokuja kusimama mbele ya watu nasikia roho inanidunda ndugu, yani roho inakuwa inanidunda yani kusimama mbele ya watu. Yani nakuwa naona aibu sana. Siwezi kujieleza au yani hasa kwenye kuongea mbele ya watu inakuwa ni ngumu sana, au mtu yani kumtazama uso kwa uso inakuwa ngumu, inakuwa siwezi. Lakini namshukuru Mungu tangu nimefika mahali hapa kweli nimemuona Mungu, nina kama mwezi sasa nahudhuria mahali hapa, kwa kweli yani nimeona mabadiliko makubwa sana. Na alivyokuwa mchungaji alivyokuwa anafundisha hapa kwamba watu wa roho mbalimbali ambazo zinawatesa watu, kwa kweli na mimi nimepita hapa mbele nimeombewa, kwa kweli nimemuona Mungu, nashukuru sana.
Sasa umepata badiliko gani? Aibu imeondoka sasa hivi na hofu imeondoka?
Yaani aibu, sina aibu tena. Namshukuru sana Mungu ambaye anaabudiwa mahali hapo kwa kweli.
Amina. Asante sana. Unaweza kadhani kwamba huo ni ushuhuda gani? Kwa taarifa yako, wengi wanaofeli mitihani, wanaofeli interview, wanaofeli tenda wana tatizo hilo. Yaani unakuwa umejipanga vizuri kabisa kabisa, unafika wakati wa kueleza yanakauka, unabaki kifuu cha nazi. Ukiondoka hapo yanarudi yote. Hiyo ni roho kamili.